Kwa majina naitwa Hussein Juma Ruhava, ni mstahiki meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Ni meya ambaye anatokana na chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho kilipewa dhamana kuongoza mji wa manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kupata madiwani takribani 19, 13 madiwani wa kuchaguliwa pamoja na madiwani watano wa viti maalum, sambamba na kupata mbunge anayeongoza jimbo la Kigoma mjini. Ni kweli kwamba katika kipindi hii cha karibuni, hasa tangu miezi miwili mitatu iliyopita, kumekuwa na sintofahamu ya baadhi ya madiwani kuweza kuhama chama na baadaye kujivua udiwani wao na kujiunga na chama kingine. Kwangu mimi niseme kwamba jambo hili sio geni kwa vyama au kwa wanasiasa, na nadhani huu ni mtiririko wa mwendelezo wa baadhi ya waheshimiwa madiwani pamoja na wabunge ambao wamepewa dhamana na wananchi ya kuwaongoza kuwasaliti wananchi wao. Jambo hili la kujivua kwa udiwani sio geni kwa nchi yetu, lakini kwa sisi Kigoma imekuwa ni geni, hasa manispaa ya Kigoma Ujiji. Na niseme tu wazi kwamba madiwani hawa wamekuwa kwenye chama ambacho kinaongozwa na uzalendo, kwa maana ya kwamba ni chama ambacho kinajua na kinafahamu, lakini hakikutaka kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa katiba yao au kwa mujibu wa katiba yetu ya chama cha ACT Wazalendo. Ukiangalia kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, ibara namba 13 inaelezea namna mwanachama anapoweza kukoma wanachama. Lakini ukiangalia katika ibara ya 77 inaelezea mwanachama au kiongozi anayetokana na chama, awe ni diwani, awe ni mbunge, awe ni waziri au rais. Kwa mujibu wa ibara ya 77, ukisoma yote pamoja na kifungu cha 5 kinaonyesha namna gani kiongozi anaweza kavuliwa uongozi pamoja na wanachama. Na mpaka anavuliwa uongozi na wanachama kunatokana na sababu mbalimbali. Aidha amekiuka misingi ya chama, aidha amekiuka utaratibu na mwongozo wa chama, lakini pia na katika ngazi za serikali. Kwa hiyo kimsingi viongozi hawa au madiwani hawa waliohama kwa mujibu wa katiba hiyo walifanya makosa mbalimbali ambapo chama kiliwalea mpaka leo hii wanaondoka mikononi mwa chama. Lakini si hivyo tu, ukiangalia katiba yetu ya chama pia ibara namba 105 pamoja na ibara namba 106 ni ibara ambazo zinazungumzia ni namna gani. Ibara namba 105 inazungumzia namna gani kiongozi au mwanachama anaweza kajiuzuru nafasi ya uongozi. Lakini ibara namba 106 inaonyesha ni kiasi gani mwanachama anaweza kavuliwa uongozi. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba kwa mujibu wa katiba ya ACT Wazalendo, ibara namba 105 inampa fursa mwanachama yeyote au kiongozi yoyote kujiuzulu. Kwa hiyo ni jambo la kawaida analipo kikatiba. Kwa mimi kwangu mimi niseme tu kwamba kujiuzulu kwao, kujivua kwao wanachama sio kosa kikatiba, lakini pili watambue na kufahamu kwamba wanayo na dhamana, wanayo misingi ambayo walipewa na wananchi kama sehemu ya kuwatumikia. Kwa kwangu mimi nalalamika au nasikitika kwamba wamewasaliti wanachama, wamewasaliti wananchi ambao waliwapa dhamana ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Historia inaonyesha katika siasa zetu za mji kwamba upinzani una nguvu ndani ya mji huu, na mimi naamini bado upinzani una nguvu. Yanayofanyika sasa hivi ni kutapatapa na kuhangaika kwa chama pinzani ndani ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ambao vyama pinzani ni vyama vyote vilivyopo ndani ya mji wa Kigoma Ujiji, kwa sababu chama kinachoongoza mji, chama kinachoongoza halmashauri ni chama cha ACT Wazalendo. Lakini la pili, kimsingi ukiangalia katika mazingira ya kawaida bado tunaona ya kwamba kuondoka kwao kumenunuliwa. Lakini kuondoka kwao hakukuja hivi hivi. Kuondoka kwao kumeanzishwa na migogoro mbalimbali. Nikisema kwa ufupi kwamba katika mamea wote Tanzania ambao meya wameishi katika migogoro mikubwa ya madiwani au ya migogoro ya ndani kwa ndani ni meya wa Kigoma Ujiji ambaye naongea leo hii. Na walioanzisha migogoro wote ndio hawa leo wameondoka kwenda CCM. Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu kuna mambo ambayo waliyataka yafanyike chini ya uongozi wangu Na mimi nikasema haiwezekani, kwa sababu nilisimamia misingi ya chama changu, nilisimamia misingi ya katiba ya chama cha ACT Wazalendo, lakini nilisimamia misingi ya utekelezaji wa utawala wa awamu ya tano la kuwatumikia wananchi wa manispaa, lakini na wananchi wote kwa ujumla. Kwa hiyo yapo mambo ambao walianzisha wakiongozwa na Mheshimiwa Hamis Rashid ambaye ndo alikuwa ni katibu wa madiwani, wakiongozwa na Mheshimiwa Forward ambao ndo walikuwa kama msaliti na kuwagombanisha, wakitaka mambo yafanyike kinyume na misingi, ambao mimi nilisimamia msimamo wangu wa kusema haiwezekani, na nikasema na nikaendelea kusema haiwezekani. Sasa leo ninachoshangaa ni kwamba wale ambao walikuwa wanafanya mambo ya hovyo, wale ambao walikuwa wanalazimisha yafanyike mambo ya ajabu ndani ya halmashauri hii, na sisi tukasimama kwamba haiwezekani, leo wanakwenda upande wa pili kupewa nafasi. Mfano mzuri ni Mheshimiwa Ismaili. Katika kata yake ya Kagera ipo migogoro mingi, na yeye akiwa ni chanzo cha migogoro. Amepeleka migogoro ya ardhi, ikanibidi mpaka kufanya mkutano wa hadhara kwenye kata ya Kagera kuwaambia wananchi masuala ya ardhi nimemwagiza diwani wenu wa kata ashughulikie, kwa maana ya kwamba ile migogoro ya ardhi yote ambayo yeye kama mheshimiwa diwani ameisababisha kwa wananchi basi iweze kushughulikiwa. Ni kwa sababu hiyo kwamba yapo mambo ambayo alitaka kuyafanya, tukaweza kuyazuia ili yasiweze kuendelea kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi nashangaa na naona cha ajabu sana wale ambao walikuwa ni watu wanakufanya mambo ya hovyo na kutaka mambo ya hovyo yafanyike, wanakwenda kwenye chama kingine na wanapokelewa kama wapambanaji, kama sijui watu gani. Yaani jambo la kusikitisha kidogo. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba bado wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji wanayo imani na upinzani, na mimi niwahakikishie hata kama ndani ya chama chetu cha ACT Wazalendo au hata kama wapo madiwani ambao wanataka kuondoka, wao waondoke tu. Ni watu ambao wasiofaa, wamo katika kundi la watu wasafi. Watu wa mji huu wa Kigoma Ujiji waendelee kuamini kwamba madiwani wako salama. Wale ambao wameondoka, tunashukuru Mungu kwa kutusaidia kwamba tumewajua wabaya ambao wangeshindwa kutufikisha katika njia iliyo sahihi. Tumefanya kazi kubwa kuutumikia mji wa Kigoma Ujiji, na haya yote ni kwa sababu tu kwamba tumepewa dhamana na wananchi. Wale ambao waliopewa dhamana na wananchi wasimamie moyo huo wa kuhakikisha kwamba wanatumikia wananchi. Na niseme wazi tu kwamba kwa mujibu wa kanuni za madiwani, kanuni ya 72 inaonyesha kuwepo kwa kiti wazi. Kama kiti wazi maana yake ni diwani ambaye amepewa fursa ya kuwatumikia wananchi, amewasaliti, ameenda kwingine. Sina imani kwamba na hicho chama akiwemo akipata kutongozwa na wengine hatashindwa kwenda. Naamini ataenda tu. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani hawa watu ambao wamekwenda wana sifa ya kununuliwa au kuuzika kama bidhaa. Naamini huku walikokuwepo wakipata mnunuzi mwingine mwenye bei za juu, light, nina imani kwamba wanaweza wakanunuliwa kama walivyonunuliwa kwenye kiti chao au kwenye nafasi zao walizokuwepo kwa sasa. Kwa mujibu wa kanuni ya 72, kanuni za madiwani wa manispaa ya Kigoma Ujiji, inaonyesha kwamba kwa mujibu wa kanuni hiyo inaelezea namna ambapo kiti kinaweza kuwa wazi. Na kwa kuwa wazi kiti manake ndo sababu hizo ambazo nimeweza kuzielezea za madiwani kuondoka na kujivua wanachama na kadhalika na kujiunga na vyama vingine. Sasa kwa manispaa yetu ya Kigoma Ujiji, sambamba na madiwani 6 hao kuondoka, bado chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kuongoza halmashauri kwa sababu tunao madiwani 19 ambao ni madiwani wanaotokana na chama cha ACT Wazalendo. Kati ya madiwani 19 ukiwaondoa madiwani 6, manake tuna madiwani 13 pamoja na madiwani wapinzani kwa maana CCM pamoja na Chadema, jumla tunakuwa na madiwani wapatao takriban 20 na kitu hivi. Kwa msingi huo sasa niendelee niseme tu wazi na niwaombe wananchi wawe na moyo wa utulivu, waamini kwamba bado imani kubwa walioipa wa madiwani wa ACT Wazalendo tunaendelea kuwapambania na kuhakikisha kwamba hatutawaangusha. Yale yote ambayo tulidhamiria kuyafanya katika kipindi hichi cha uongozi, mnaona wenyewe tumeyafanya kwa kiasi kikubwa, na inshallah Mwenyezi Mungu akiwatujalia, msichoke kutupa dhamana kuweza kuendeleza au kuendelea kuongoza mji huu wa Kigoma Ujiji. Pamoja na kauli mnazozisikia za baadhi ya viongozi wa vyama mbalimbali wakionyesha kwamba bado kuna madiwani wengine wa ACT wamo, mimi nasema waacheni waende, kwa sababu Kwenda kwao hakutatuharibia sisi mipango na mikakati ambayo tulishaiweka katika muktadha mzuri wa uendeshaji wa halmashauri, lakini wasihi tu kwamba hata huko wanakokwenda, watakapokuja kwenu kamwe abadani msiweze kuwakubali, kwa sababu tayari wamesha wadanganya na tayari wamesha wasaliti. Wamesaliti chama, wamesaliti wananchi, wamewasaliti wapiga kura. Na dhambi ya usaliti huwa ni kubwa sana, na naamini kwamba dhambi hiyo malipo yake yatakuwa ni hapa hapa duniani.